Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinaendelea mitandaoni kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. E bwana, inavyoonekana ni kwamba kumbe Mama Dangote pia hana kinyongo na Tanasha.
Ya, huenda anaweza kawa hana kinyongo.
Kwa sababu sio huenda, kwa sababu unajua nini? Kipindi kile ambapo Hamisa Mobetto anaingia katika gumzo hili na nani na Mama Dangote.
Okay. Mama Dangote. Juzi kati?
Ushawahi kuona Uncle Shamte amempost?
Hapana. Yaani mara ya mwisho
Maanake Uncle Shamte sasa akimposti Hamisa, kwa manake ni kwamba yeye anakuwa anampinga Mama Dangote na kutaka kuonesha watu kwamba Mama Dangote ana moyo mbaya.
na moyo mbaya. Kabisa. Ila mara ya mwisho mimi nakumbuka Uncle Shamte kumposti Hamisa, aliwaposti wote.
TBT.
TBT moja hivi miezi miwili nyuma iliyopita au mitatu. Aliweza kuwaposti wote kabisa, kina Zari au kina Tifa, kina yani wote wale ambao washakuwa na Diamond, washapita mikononi mwa Diamond. Aliweza kumposti, lakini baadaye toka hapo ndio ikawa tafrani zikawa ni nyingi. Hatuelewi hiki ni nini, kile ni kipi. Mpaka sasa hivi tunaona hali haijakaa sawa kati ya Hamisa pamoja na Mama Dangote. Na hatujui itaisha lini hizi chokochoko, lakini Uncle Shamte anaendelea kwa surprise watu.
Ya Uncle Shamte bwana anaendelea kwa surprise watu, huyu baba mlezi wa Diamond huyu. Yeye kitu ambacho kakifanya bwana kamposti Tanasha na ujumbe hivi sasa. Kitu kimoja ambacho mimi nimeenda moja kwa moja nikaelewa ni kwamba Tanasha inavyoonekana na Mama Dangote hamchukii. Hata kama Tanasha alisema oh nanili nini nini kwamba Mama Dangote pia alichangia.
Inawezekana
Mama Dangote pia alichangia nanili yeye kuondoka kwa sababu Mama Dangote alikuwa hadi anaingia kwenye vitu ambavyo kwa kweli kwa mama mkwe unatakiwa kidogo basi
Okay. Vilikuwa hausiki, yani haitakiwi. Ujistai basi.
ujitenge kidogo mbali na nanili na vitu kama hivyo. Lakini Mama Dangote akawa anaingia sasa, akasema kwamba Diamond ni kwa sababu ni mtoto wa mama sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mama Dangote inabidi aingilie tu kwa sababu yeye ndo baba, yeye ndo mama.
Anakuwa anaingilia. Sure.
Au sio?
Kabisa.
Kwa Diamond. Kwa hiyo sasa Mama Dangote baada ya kusikia hivyo tulizani labda atachukia, lakini inavyoonekana yuko poa tu.
Atamind. Unajua jana tulikuwa tunasema kwamba Tanasha ni mdada fulani ambaye ana msimamo wake.
Anajiamini.
Anajiamini na yani hataki
Na Mange Kimambi alishaka sema kwamba ukiwa unajiamini tu ile familia inakuheshimu.
inakuheshimu, wanakuwa wanakuogopa kwanza. Kwa hiyo maanake jana tulikuwa tunaongelea kwamba huenda Mama Dangote anatamani, kwa sababu ukiona huyu mtoto ambao wanampenda sana, huyu mtoto ambao huyu mtoto wake huyu nani NJ, wanampenda sana ile familia, wanampenda sana.
MJ. Yeah.
Sasa wanatafuta labda njia za kumwanza Tanasha. Tanasha kwa sababu jana tulisema kwamba Tanasha hana noma, mimi naamini kabisa hata akimfuata wanamaliza wanaongea poa. Umeona? Yani manzi wanaongea sio kama kurudiana, ila tu ule ukaribu kwa wanabonga, wanafanyaje, kama Zari tu ilivyo.
Wewe unasema hana noma, unamjua?
Inawezekana.
Unamuona tu kwenye TV ndugu yangu anasema hana noma.
Anaonekana tu mtu, unajua mtu unaweza mtu huwa tunasema unaweza kumhukumu kwa kumwangalia tu hivi, sema huyu jamaa ni gaidi.
Au na maneno yake nini?
Huyu jamaa anavyoongea, huyu jamaa huyu.
Interview zake.
Huyu jamaa anaonekana sasa mkorofi korofi, lakini huyu jamaa anaonekana ni mpole huyu hapa anaelewa. Kwa mtu unamwona tu unamhukumu moja kwa moja kwa kumuona tu, kwa kumtazama tu nje. Kwa hiyo Mama Dangote huenda yeye anakuwa anaogopa jinsi ya kumface moja kwa moja Tanasha na kumwanza.
Okay.
Sasa inabidi apite kwa Uncle Shamte. Huyu anakutaga mzee wa busara, fanya hiki. Unaona? Wewe akishafanya hivi, akifanya hivyo, wewe utaanzia mle mle na utakuwa unachomeza tu maneno maneno hivi ili kidogo tuwe tumwe karibu tu tunaongea na wewe mtoto bana, bila noma.
Bila noma.
Kwa hiyo maana yake Uncle Shamte ndo anakuwa anatumiwa
Sasa shabiki mmoja hivi jana alisema kwamba yani hampati picha yoyote bila Tanasha kuwata.
mpya.
Kuna picha moja hivi ambayo naona wanaiposti kila siku ya NJ.
Na Juma Lokole aliposti Juma Lokole akasema hamtapata picha mpya mpaka Tanasha aamue yeye mwenyewe au muombe na mkumua na muombaje picha mpya. Inakuwa ni
Kwa hiyo Tanasha anaweza kazinda mpaka mtoto akaanza shule.
kama itakuwa hali ya hivi hivyo anazinda tu labda yeye mwenyewe, kwa sababu unajikuta na yeye anahofia naweza nikawaanza yakaibuka maneno hivi, unaona, nikawa nimezalilika tena kwa wenyewe, kwa sababu kama mtoto ni wa kwao, ni damu yao, wanafahamu kabisa na wanampost kwamba hapa anafana baba na mtoto wao, si ni nini, anafana Diamond.
Kila kitu kitaenda poa one day.
Basi acha mambo, tujipe muda, wataamua wenyewe kwamba siku moja bana, Bado
Sasa Tanasha anavyosema kwamba bado wako kwanza wana digest hasira.
Sumu ikate mwilini, hasira zao ziishe. Wanaweza kaja baadaye wakawa watu poa, wakaanza kubonga naye.
Lakini Tanasha msemo wako kweli anaonekana ana noma. So atasema kwamba yeye anataka kuwakutanisha na nili.
Yeye watoto wote wale Itakapofikia hatua kwamba watoto wanahitaji kufanya kitu kama kile, kukutana, anataka wafahamu ndugu zake, ni kitu kizuri sana.
Watoto wote wa Mondi.
Kwa atafanya vile kwa ajili ya mtoto wake, ili mtoto wake apate nini? Apate furaha kwamba mimi nataka nijione na watu fulani. Kwa atajitahidi.
Sababu hamna mtoto anayekuwa bila ndugu.
Kabisa.
Na ndugu ndo hawa Mama Dangote.
Ndo akina Mama Dangote na ndugu zake watoto wa baba wengine ambao baba alizaa na mwanamke mwingine, baba alizaa na kwa wote
Kwa kubali tukatae, manake lazima wafanye juu chini wawe sawa. Tanasha ajishushe, kina Mama Dangote wajishushe, wabonge.
wote
Sasa Uncle Shamte bwana akaweza kumposti Tanasha, na hapa naona kuna haya maandishi makubwa Meki na Kenya, lakini vile vile Tanasha Donna
Tanasha Donna Oketch. Kawa posti Tanasha yupo na rafiki yake.
Yupo na rafiki yake. Naona jana hii walipokuwa wanaenda kula bata.
Jana unajua hiyo picha pia ipo kwa Tanasha.
Yeah.
Aliyeko Insta story. Kwa na yeye Uncle Shamte ambidi aiposti. Sasa watu ndio kaanza kuwaza kwa manake vipi Tanasha, unajua Tanasha kuonyesha akiona hii picha kapostiwa na Uncle Shamte anaweza kaliposti.
Hana shida.
Hana shida kabisa.
Na Uncle Shamte mbona aga anaenda kule ku nani?
Ana like sometime mara na comment nini vitu kama hivyo. Kwa manake ni mtu ana noma.
Mzee wa busara.
Kwa huyu ndo huwa anasema kama hivi ni mtu pekee ambaye anaweza kutumika kufanya connection hizi akazirudisha akawarudisha kwa sababu wanamwamini Uncle Shamte ana busara.
Labda naye ndugu yangu aga anamuuliza Mama Dangote, bwana vipi uko sawa na Tanasha? Mimi Tanasha simchukii, okay. Anaposti. Hamisa? Mimi hamna.
Kidogo tu posti tu leo. Ipo siku tutakuja tuone anapostiwa. Na kwa sababu kama Uncle Shamte alikuwa anaposti mara alikuwa anaposti mtoto kipindi cha nyuma, alafu akaja baadaye akasema unazijua damu za Diamond wewe? Unataka niongee hapa watu mzimie? Nani akuzimie kisa tu umeongea nizimie mimi eti kisa umeongea kwamba damu za Diamond ni hizi. Ila Uncle Shamte tena na mambo eti mnataka niongee mzimie watu hapa. Kwamba ukiongea tu kwamba hivi damu za Diamond ni mtoto mmoja tu. Ni NJ.
Unazimia?
Kuzimia na kuzimia kisa nini? Ndio tulete tukio la kutufanya sisi tusisimke mpaka tuzimie. Kwamba yule mtoto alitoka sayarini, alishuka kama nanili, kama aliens.
Kama yule mtoto kuzaliwa.
Hakuzaliwa ndio unaweza kushtuka kweli. Na Diamond mwenyewe pia ule
na wote ambaye mmeshamshika yule mmeshamuongeleaga yule mtoto.
Mmekwenda na maji.
Mmekwenda.
Mtakapofika mwaka 2021 mwezi wa pili hakuna mtu sikia wapenda nao tarehe 14 wote hapo lazima tuzimie. Lakini sasa
yaani kama mmeshawahi kutaja jina la Tiffah au la Nillan
la Nillan Dylan NJ mmekwenda Aisee, jamani, ndugu yangu.
kwenda na maji. Hapo ndo mtu mpaka kuja kuzimia mbongo.
Sio kirahisi hivyo. Watu wanapigwa mawe lakini hawazimii. Pigwa lungu lipo, jamaa yupo tu anaendelea mnaniua. Pigwa nyingine alafu leo tuambie tu maneno tuzimie sisi. Kwa ndio hivyo Uncle mzee wa busara anamuita Uncle wa dhahabu. Kama anavyomwita Wema Sepetu kwamba ni uncle wa dhahabu.
Golden uncle.
Kwa maana yake yeye hana chuki na mtu yoyote, ila tuseme anaweza kawa hata pia Hamisa akawa na chuki naye, lakini kwa sababu yeye yupo kwa yule mwanamke, alafu yeye akaonekana anampost post, ingekuwa ni changamoto. Sasa kaambiwa sasa, kwa sababu umeshindwa kufuata utaratibu wa nyumbani, kwa sababu katiba inasema unapokuwa kwangu ufuate msingi huu huu na huu.
Sasa wewe anaishi kwa katiba.
Sasa wewe umevuka mipaka, umeanza kuposti vitu ambavyo nimeshakuzuia. Sasa kuanzia leo chukua tu kitu chako chepesi chepesi, pepea. Nitakupa na gari moja, nenda nalo. Kwa sababu mtaanza kulia mzee wa watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wale ambao bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.